Katika wafu. Kwa jina langu watatoa pepo. Maanake hatuhitaji mpaka tumwage maji, sio tufanye nini au tuanze kushikana shati na pepo. Ni kwa jina la Yesu, toka, linatoka. Hatuhitaji kuanza kulililia pepo, kulibembeleza, oh sio nini, mara alianza kudanganya mama yako ni mchawi. Mama yako sio mchawi, wala mama mkuu wako sio mchawi. Liambie toka kwa jina la Yesu. Usianze kuuliza uliza, oh wewe ni nani? Ah, unajua mama yako mkwe ni mchawi, yatakuchonganisha. Huo ni uganga kama waganga wengine, ya kwanza kuambia mama yako ni mchawi, si baba yako ni mchawi. Hakuna cha uchawi wala uganga juu ya Israeli. Mama yako sio mchawi, na hata kama ni mchawi tutamwombea ataokoka. Hakuna anza kuanza kuchongana chongana. Waimbaji wameimba kuhusu kupendana hawa wa nini? Wa wima. Roho Mtakatifu, Mungu hakuleta jina la Yesu kwa ajili ya migogoro, alileta kwa ajili ya mapepo yatoke. Hakuna kuanza kusema oh, mama yako ni mchawi, bibi yako ndio amekuroga. Hakuna, unaanza kumchukia bibi yako. Bibi yako sio kumchukia. Tumia jina la Yesu, toa hayo mapepo. Haleluya. Wanadamu wote Mungu amewaumba kwa kusudi lake na wote anawapenda. Na Biblia inasema watasema kwa lugha mpya, lakini pia inasema watashika nyoka. Sijasema uende umemwona nyoka unaenda unamshika mkia. Sijasema hivyo. Maana yake nini? Maana yake kuna wakati nyoka, yani kuna mazingira unaweza kupita, labda umeenda kuhubiri injili huko vijijini, uko umelala nje labda kwenye mahema au wapi au kwenye kazi zako, lakini nyoka hawataweza kukuuma. Na saa nyingine unaweza kujikuta umewashika, lakini wanaweza wasikuume. Lakini haina maana ya kwamba uende leo ukaenda ukawashike nyoka. Hapana. Au yule mwingine anasema nimefundishwa mamlaka ya jina la Yesu, anafika, anatoka hapa anaenda kwenye ziwa Victoria pale Mwanza, anaenda anafika karibia maji amefika shingoni, hapo anasema nayapasua maji kama Musa. Na wimbi hilo linakuja. Hapana, mimi sijasema hivyo. Mungu hajasema tuwe tunamjaribu tu kwa namna zote, ila ameweka tumjaribu kwenye matoleo. Biblia inasema mkinijaribu kwa njia hii. Maeneo mengine hajasema mnijaribu, ila kwenye fungu la 10, kwenye dhabihu, kwenye sadaka amesema tumjaribu. Lakini anasema hata wakinywa kitu cha kufisha watatuwekea sumu, lakini hatutokufa katika jina la Yesu. Hatutokufa kwa sababu ya majina yetu, hatutokufa kwa sumu zao, kwa sababu ya jina la Yesu. Hatutokufa bali tutaishi ili tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Wataweka sumu kwenye vyakula, wataweka sumu kwenye maji, lakini hatutokufa kwa sababu ya jina moja la Yesu Kristo. Haleluya. Na Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sisi hapa, wewe hapo utaweka mikono yako juu ya mgonjwa naye atapokea afya. Kichwa, kisukari, pressure, corona, hata virus, kaswende, makisonono, makichwa, manini, matumbo, yani kila ugonjwa, mafua, kikohozi, yote utaweka mgonjwa mikono yako juu yake naye atafanyaje? Atapokea afya. Haleluya. Homa unaweka, malaria, kila kitu. Sijasema kwamba kuanzia leo usiende hospitali. Hapana. Ila na kuonyesha kwamba jina la Yesu lina uwezo wa kuponya kila gonjwa, kila ugonjwa unaojua, iwe ni kansa, iwe ni magonjwa ya kulogwa, iwe ni magonjwa, kwa sababu na wagonjwa wanatengeneza magonjwa, wanatengeneza kansa, wanatengeneza sukari, wanatengeneza pressure. Kila silaha itakayotengenezwa na shetani na wachawi haitotuweza kwa sababu ya jina la Yesu. Haleluya. Huo ni mwanafunzi, kila uchawi utakaotumwa shuleni ya kwamba usifanye mtihani, ya kwamba ugue kwenye mitihani, hayatafanyikiwa hayo mashambulizi katika jina la Yesu. Utasoma mpaka degree na uprofesa, mpaka mwenyewe utasoma mpaka utasema haya, nimefika mwisho, kwa sababu ya jina la Yesu Kristo linalokupa uweza. Haleluya. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo ni jina ambalo ni la pekee kuliko namna ambavyo watu Wanalifikiria au kulitafsiri.